Mtazamaji, kama kawaida, kila Jumatatu saa 3 tunakuletea kipindi adhimu cha Mazungumzo Mamboleo. Mie ni Paddy Ronga na leo hii nipo Ange, nipo katikati mwa jiji la Nairobi katika maktaba ya Alliance Francaise kama inavyojulikana. Maktaba hii ni maktaba ambayo inakuza na inalea wale wasomi katika lugha ya Kifaransa, na hapa naungana na mwanafunzi na pia ni mwalimu wa lugha ya Kifaransa Nana Sonia, na kidogo tunajaribu kutagusana ili kudadavua masuala fulani mawili matatu kuyaweka sawa. Nana Sonia, vipi hali zako?
Hali zangu njema, labda zako.
Hata mimi zangu nashukuru Maulana kwa kutuleta pamoja, labda kutagusana kidogo kuzungumzia masuala ya lugha ya Kifaransa na Kiswahili.
Kabisa. Naam.
Labda umweleze yule mtazamaji wewe ni nani kidogo.
Mimi naitwa Sonia.
Naam.
Mimi nimekuwa mwanafunzi wa Kifaransa kwa miaka 9 sasa. Na nimesoma Kifaransa katika chuo kikuu cha Kenyatta.
Naam.
Mimi pia ni mwanahabari kwenye redio inayoitwa Sonto ya Kifaransa.
Ah. Naam.
Redio ya kwanza inayo ya Kenya ya Kifaransa. Na hata pia mimi saa hizi vile tunavyozungumza ninafanya kazi kwenye chuo cha Kifaransa kinachoitwa Alliance Francaise de Nairobi.
Naam.
Yaani hapa ni mahali ambapo watu wanakuja kusoma Kifaransa.
Yaani watu wanajaa tu.
Watu wanakuja, watu kuanzia watoto, yani mtu yoyote anayependa kusoma Kifaransa anaweza kuja.
Ah. Naam.
Tunawafungulia milango wakuja wasome Kifaransa hapa.
Kitu gani kilichokuteka Bakunja mpaka ukajitoma kusoma Kifaransa?
Kifaransa kwangu kilikuwa kitu tofauti sana.
Naam.
Sisi ni Wakenya tunaongea Kizungu, Kiswahili. Mimi nikaona nikasema niongeze lugha ingine sababu ina manufaa kwangu kukijua.
Naam.
Kwa maana kwa kujua Kifaransa nimeweza kufanya mambo mengi sana. Na ni lugha ambayo naipenda sana Kifaransa, ndio.
Hivi karibuni uliniambia kwamba uliwahi kwenda kuzuru Ufaransa. Ulikwenda kufanya nini kule?
Kule Ufaransa kulikuwa na program ambayo ni program ya ushirikiano kati ya Kenya na Ufaransa, ambapo Ufaransa nchi inachukua watu wenye wanajua Kifaransa kutoka Kenya kwenda kufunza Kiingereza huko. Maana Kiingereza kimekuwa ni lugha ambayo watu wanaongea duniani kote. Ndiposa Wafaransa wameamua sababu ya hii uhusiano, sisi tunaongea Kiingereza na pia Kifaransa, wacha tuwafunze pia wao wapate kujua Kiingereza kama sisi tunavyojua Kifaransa.
I see. Naam. Ambapo sasa umekubuhu katika Kifaransa. Unaweza labda ni kama kubahatika, una ibra kwamba unaweza kuzungumza lugha karibu tano zaidi, eh? Maanake nahisi unaweza kuzungumza Kiingereza vizuri, Kiswahili vizuri, Kifaransa vizuri, labda sijui hata Kijerumani labda.
Naam. Kijerumani hapana.
Labda kidogo tu, kama mwanamke, mtoto wa kike.
Naam.
Kwanza mtoto wa kike anaitwaje Kifaransa?
Mtoto wa kike anaitwa une fille kwa Kifaransa. Kwa hivyo mimi ni une fille kwa Kifaransa, ndio.
Ah, une fille. Na mtoto wa kiume?
Mtoto wa kiume anaitwa un garçon kwa Kifaransa, ndio.
Watu wanapenda kuvaa mavazi tofauti.
Naam.
Kama sasa hivi naona umeweka pambo kwenye sikio. Hilo pambo laitwaje kwa Kiingereza?
Hili pambo, hili pambo inaitwa les oreilles.
Kwa Kifaransa kumradhi.
Les oreillers.
Les oreillers.
Yaani masikio kwa Kifaransa inaitwa oreille.
Oreille.
Sasa hili pambo linaitwa oreiller.
Gari laitwaje Kifaransa?
Gari kwa Kifaransa linaitwa la voiture.
La voiture. Aha.
Kifaransa kina ile kutamka ile sauti ya r, tunasema r.
Najua Waluhya ndo wanaweza elewa hii sana sababu kuna mingi.
Waambiwa Waluhya unaweza kuelewa Kifaransa kwa haraka upesi.
Wakisema Francais unasema francais, hiyo inatoka.
Mambo si mabaya eh? Naona Kifaransa kipo kweli kweli.
Naam.
Ehe, na umesema kwamba Ufaransa unalipa.
Kabisa.
Ehe.
Mimi nimeweza kufanya kazi na watu tofauti na ninaweza sema sina shida kwa kujua Kifaransa. Naam.
Raha kweli kweli.
Raha tupu.
Wastaarabika tu, ni kwa raha zako tu.
Unajua kuna siku moja tulikuwa mimi na rafiki yangu ambaye pia anajua Kifaransa. Sasa wakati okay, hii msitusulubishe, lakini ni ile kwa ujuzi ya kujua Kifaransa, kama mnataka kuzungumza kitu yenye hamtaki watu wengine waelewe, mnatumia Kifaransa sababu mnajua wengine hawaelewi.
Naam. Naam. Mhm.
Yeah.
Ni kama mnawalamba kisogo.
Kabisa.
Ehe, naam.
Naam.
Sisemi kitu mpenzi mtazamaji, kipindi kimekuwa ni cha Mazungumzo Mamboleo. Nimekuwa nikizungumza na Nana Sonia, mwalimu mwanahabari kutoka shule ya Alliance Française. Asante kwa kuja studioni. Nana, nashukuru sana.
Asante sana kwa kunialika.
Ehe, mie ni Paddy Ronga. Kwa heri, tuonane majaliwa.